Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Baraza la Michezo la Taifa tunakusudia kujenga kituo cha umahiri wa michezo kwa ajili ya kanda ya kaskazini. Kituo hiki ambacho kitahudumia mkoa wa Arusha, Singida, Dodoma na wenyeji Manyara, kitakuwa kituo mahususi kabisa kwa ajili ya riadha. Lakini pamoja na riadha, michezo mingine pia itafanyika hapa kama mpira wa miguu, netiboli, basket na michezo mingine ambayo tunaiweka. Lengo ni kwamba kituo hiki kiwe na miundombinu ya michezo, lakini kiwe na hostel, kuwe na ofisi ambapo timu zetu mbalimbali zinaweza kuja kufanya mafunzo hapa kwa muda mrefu. Haya ni maandalizi na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tuandae vema wanariadha wetu, wana michezo wetu kwa ajili ya mashindano ya All African Games, kwa ajili ya mashindano ya Commonwealth Games, lakini kwa ajili ya mashindano ya Olimpiki. Nafahamu Olimpiki itafanyika 2028 Los Angeles, All African Games itafanyika 2028 Misri, lakini Commonwealth itafanyika 2026 kule Australia. Sasa pamoja na michezo mingine huko mbele, tunatamani sasa tuweze kuwaweka wanamichezo wetu kambini kwa muda mrefu pasipo kutumia gharama nyingi zaidi. Katika eneo la hostel pia tutaweka nyumba za wakufunzi, kwa sababu tunatarajia kupata wakufunzi kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesisitiza siku zote, tunataka mafanikio kwenye michezo. Tumefanikiwa baadhi ya michezo, lakini kuna baadhi ya michezo bado tuko nyuma sana. Ndio maana sasa tumeanza na kituo hiki. Nimeridhika, eneo ni zuri, eneo linatosha, na wenzetu wa Babati mjini watatuongezea eneo hapo ili tuweze kukidhi mahitaji yetu ya ardhi. Lengo la serikali ni kufungua vituo kama hivi katika kanda zote. Tutakwenda kanda ya Ziwa, tutakwenda kanda ya Magharibi, tutakwenda nyanda za juu kusini, tutakwenda kusini, tutakwenda na mashariki. Vituo hivi, kila kituo kitakuwa kina umahiri wake. Kituo hiki umahiri ni riadha, lakini michezo mingine yote nayo itakuwepo. Tukienda kule kituo cha mashariki, umahiri utakuwa ni soka, lakini michezo mingine itakuwepo. Tukienda nyanda za juu na nyanda za juu kusini na pamoja na kusini, itakuwa ni mbio fupi, lakini na michezo mingine yote itakuwepo. Kwa hiyo tumekuja kutekeleza sera ya michezo, ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba michezo inabadilika kuwa ajira, michezo inabadilika kuwa uchumi. Sasa hatuwezi kuajiri hao vijana kama hatujawaandaa, na hapa ndio maeneo mahususi ya kuandalia.
Mshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu Daktari Ndumbaro, Waziri wa Michezo, Utamaduni na Sanaa, na timu yake kuja kwenye mji wetu wa Babati. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya utekelezaji wa ilani. Ili ambalo limefanyika kwenye mji wetu siku ya leo kwa waziri kuja na timu yake ni faraja kwetu kwa wanababati, kwa kuwa sisi mkoa wetu wa Manyara ni miongoni mwa mikoa ambayo inatoa vijana wengi wa riadha wenye vipaji vya riadha. Kwa hiyo kuja kwa Mheshimiwa Waziri na timu yake ni faraja kwetu, lakini pia kwa yeye kuahidi kituo hiki kitaanza kujengwa mwaka huu wa fedha pia ni faraja kwetu. Na kama tunavyofahamu kwamba kanda ya kaskazini, mkoa wa Arusha, Singida na Manyara wanaongoza sana kwa riadha, sisi tupo katikati hapa. Kwa hiyo serikali kufanya maamuzi haya, wamefanya maamuzi ya busara. Sisi tumepokea kwa upendo na kwa moyo wa shukrani. Tunachoomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu, hizo fedha zipatikane.
Lengo la Baraza la Michezo la Taifa ni kutaka kuona tunakuwa na vituo katika kanda zisizopungua 6, kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba ili upige hatua katika michezo unahitaji kuwa na miundombinu zaidi, na hili ndio limekuwa changamoto kubwa sana kwa Tanzania, kwamba kwa kipindi kirefu tunakosa maeneo ya watu kufanyia mazoezi na kujifunza. Kwa sisi kama baraza, kwa maana ya kwa kuanzia kwa mkoa huu wa Manyara, na kwa mwaka huu tunaweza tukawa na vituo viwili, kanda hii na kanda ya kusini. Tunategemea kuanza rasmi ndani ya mwaka huu wa fedha, na tayari mchakato umeshaanza kwa sababu kwenye bajeti tumetenga fedha kwa ajili ya kuanza mradi huu mwaka huu. Ni muda wote fedha zitakapoingia basi mradi utakwenda kuanza, na tayari mchakato wa kutafuta mshauri mwelekezi tuko katika hatua za mwisho za kutangaza, ambapo tukishampata sasa tutakwenda ku take off kwenda kwenye kutafuta mkandarasi atakayetusaidia shughuli hii ya ujenzi.